Taifa la watu wa China limefanikiwa kuvunja mwiko wa kuingia kwenye rekodi za Guinness na kubadili mtazamo wa watu au vitu vilivyoweka rekodi hizo kutawaliwa na nchi za Ulaya, Marekani, Kanada na Australia. Kwenye sekta ya ujenzi wa madaraja ya aina mbalimbali, China imeiduaza dunia kwa kuwekeza fedha nyingi na hivyo kufanikiwa kuwaunganisha watu wa miji na majimbo yake. Mradi wa ujenzi wa daraja refu zaidi duniani la Danyang Kunshan uliochukua miaka 4 na kukamilika mwaka 2010 na kufunguliwa mwaka uliofuata wa 2011 uligharimu dola za Kimarekani bilioni 8.5 sawa na gharama ya dola za Kimarekani milioni 51 kwa kila kilomita moja. Daraja hilo lenye urefu wa kilomita 164.8 sawa na maili 102.4, upana wa wastani wa mita 79, kimo cha wastani wa mita 30 kutoka ardhini, linaloshikiliwa na nguzo, linaanzia Danyang na kupita katika miji ya Changzhou, Wuxi, Suzhou na kuishia Kunshan. Urefu huo wa daraja ni zaidi ya umbali wa kutoka Tabora hadi Tinde mkoani Shinyanga kupitia Nzega. Daraja la Danyang Kunshan linapita kwenye eneo lenye uloa, mito, maziwa na mashamba ya mpunga, na kati ya kilomita 8 hadi 80 linatambaa sambamba na mto Yangtze katika uelekeo wa kusini wa mto huo. Daraja hilo limejengwa na wafanyakazi wapatao 10,000 kwa kuzingatia ubora wa kukabiliana na majanga ya asili kama vile kimbunga, matetemeko ya ardhi yenye ukubwa wa 8 katika vipimo vya Richter na hata kuhimili kugongwa na meli zenye uzito wa tani 300,000. Kampuni ya serikali ya China Road and Bridge Corporation CRBC ilisanifu daraja hilo ambalo linahusisha njia ya reli ya treni ya mwendokasi ya Beijing Shanghai, huku ikiwa na barabara mbili za kupita magari. Ujenzi huo umesaidia kuondoa msongamano wa watu na vyombo vya usafiri katika majimbo ya China na hivyo kuongeza ufanisi wa watu katika shughuli za uzalishaji, biashara na huduma, badala ya kupoteza muda mwingi wakiwa njiani wakati wa kwenda au kutoka kwenye maeneo yao ya kazi. Hakika, China ni shamba darasa linaloelekeza kuwekeza akili ili uvune makubwa na ya kushangaza katika maendeleo. Imeandaliwa na Paul Christian Kagenzi na kusanifiwa na Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa habari za uhakika usisahau kulike, kushare, kusubscribe na kucomment.